Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi mawala. Wajibu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani zake na mapenzi yake kutujalia kuwa bado tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni neema kubwa katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kudiriki kupata mwezi wa Ramadhani, tukazipata leo siku sijui 10 kwa ngapi, nimesahau kidogo, sijui 10 kwa 11 au 9 kwa 10, 9 kwa 10. Sihaba kwa wale wenzetu ambao wao wahai, lakini Allah amewanyima ile fursa ya kuweza kufunga, wao hawawezi kwa sababu ya maradhi. Sisi katika wale ambao Mwenyezi Mungu katujalia tunapata tu yale mathawabu yetu kila tukiamka, tukianza tu alfajiri ya kweli, mathawabu yanakwenda tu, mathawabu yanakwenda tu. Na vile vile mtu akikaa kama hapa kikao cha khairati, katika vikao vya khairi, ukinuia itikafu hapa katika muda huu mpaka unatoka darsa, basi kuna mabilioni ya thawabu kuliko mtu akakaa tu. Kwa hiyo kila mtu tunakumbushana kunuia kukaa itikafu muda huu mpaka atoke nje. Kwa hiyo watu waseme nanuia ya Rabbi kukaa itikafu katika msikiti huu kwa muda ambao nitakuwemo mimi ndani yake, ili yale mathawabu yale yanakwenda tu yanakwenda tu yanakwenda tu yanakwenda tu mengi kwa mengi. Jana nakumbuka tulimwacha Bi Mariam au Bi Mariam hatujamwanza? Tulimwanza Bi Mariam, tukafika Bi Mariam alivyozaliwa, Bi Mariam alipolelewa, ndivyo eh? Bismillah, tunatabaruki kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Arrahmani, mwenye kuneemesha viumbe vyake vyote duniani, wanaomtaka, wasiomtaka, wanaompenda na wasiompenda, wote wa duniani wote. Arrahim, Mwenyezi Mungu ananeemesha waumini tu kesho akhera, si kwa watu wote kesho. Kesho akhera ni kwa watu waumini tu peke yao. Tuliacha aya iliyosema wadhkur fil kitabi Maryam, watajie katika maandiko haya ya Quran al-Karim habari za Bi Maryam. Tukasema Maryam maana yake ni mtumishi wa Allah. Maryam ni mtumishi wa Allah. Maryam binti Imrani. Idh, wakati intabadhati, alipojitenga, min ahliha, kutokana na watu wake, makana sharqia, akienda upande wa sehemu ya mashariki ya Baitul Muqaddas. Kama tulipopita kwamba Bi Maryam alijua na jopo la malaika, akaambiwa jitahidi kukunuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, jitahidi kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa Bi Maryam akaona jitenge na watu wake katika nyumba ya Zakaria, akaenda upande wa mashariki ya Baitul Muqaddas kwa ajili ya kwenda kutekeleza ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba jitahidi sana katika kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote. Mariamu anafanyia kazi ile ama aliopewa, basi akaenda upande huo wa mashariki wa Baitul Muqaddas. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea habari zake, anasema fatakhadhati, basi akajitengezea huyo Bi Maryam. Fatakhadhati, basi akajitengenezea, min dunihim, kutokana na hao watu wake, hijaba, stara, stara, ili afanye mambo yake bila kuonekana, ili afanye ibada zake pale kimya kimya, bila kujulikana, bila watu kuja kumuona. Akaona yake hijaba. Wako waliona kwamba alijificha tu pahali mule mule, sawa, kwa zile kuta. Wako waliosema alichukua mapazia akafunga. Alichukua mapazia akafunga.
Ili atulizane humu, afanye kazi ya kumdhukuru Allah tu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kashaambiwa kule uqunuti lirabbik wasjudi warka'i ma'a raki'in. Na yule mtu mwema. Sasa akaona jitengezee hijaba stara hivi mahali awe peke yake anafanya kazi mmoja alioambiwa itakomletea enzi na ufalme. Fatakhadhat, basi akajitengezea Bi Maryam sio min dunihim, kutokana na hao watu wake, hijaba nini, stara. Akajitengenezea stara mahali katulia. Sasa baada ya kujitengenezea stara yake Bi Maryam akaingia mule. Sasa akawa sasa anafanya kazi ile ambayo mimi na wewe tumeambiwa katika kitabu chetu tufanye kwa wingi. Liko jambo tumeambiwa tufanye kwa wingi. Kwa hiyo Bi Maryam akaona kwa kulifanya hili jambo na mimi nitengeneze sehemu ya stara ambayo nitakuwa ninalifanya katika hali ya utulivu mkubwa sana. 41 Ahzab na 42 kama sikosei, tuko hapo hapo. Bi Maryam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu
Enyi ambao mmeamini, manake sio Waislamu hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeshakuwa na tiketi ya iman, mmepewa certificate ya iman ya Allah. Naam.
udhkurullaha
Udhkurullah. Udhkuru, mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala.
dhikran kathira
Dhikran kathira. Dhikiri iliyokuwa vipi? Adhukuriwe sana kwa sana, dhikran kathira. Naam.
wasabbihuhu
Na mumsabihi yeye
bukratan wa asila.
asubuhi na jioni, mnafanya kazi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Kwa Bi Maryam baada ya kutengeneza sehemu yake ya stara, akaona sasa aingie mule katika mihrabu yake katika Baitul Muqaddas, awe anafanya kazi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Kaona afanye hivyo yeye. Sikashaambiwa nyenyekee. Sasa nyenyekee kwa namna gani? Acheze tarabu? Acheze tarabu? Kwa Bi Maryam kawa sasa yuenda mle asubuhi, anasar baada ya kuchomoza jua anapiga rakaa zake mbili, shukuru lillahi taala. Akimaliza anaingia kwenye hijaba yake, kwenye stara yake, anapiga dhikri, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anapiga subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, anapiga. Ikawa ndio desturi yake Bi Maryam. Katengeneza sehemu ambayo yuko peke yake, anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajipa furaha ya moyo. Sio tulivyoambiwa ala bidhikrillah tatmainnu qulub. Ukitaka moyo utulie, sio tarabu wala sio bongo fleva. Sheikh Adam, waambie watu pale ukikaa kwenye mimbar, watu wakitaka nyoyo zao zitulie, bidhikrillah tatmainnu alqulub. Allah ukimtaja kweli kweli sana, moyo utatulia, moyo utapoa, moyo utapoa. Haya maradhi ya mashtuko ya moyo, ya mashtuko ya moyo, magoma hapo haya, magoma haya. Wewe fanya mchezo, umekaa ndani kwako, limefunguliwa disco kutoka wapi mpaka wapi, unalisikia gi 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 gi, lago ngapi? Tusipate matatizo ya moyo Sheikh Rajab, tusipate matatizo ya moyo. Tuliambiwa ala bidhikri la tatma'innul qulub. Kwa Bi Maryam kaingia anafanya kazi ya kumtaja Allah, kazi ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama mwenyewe anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kama tunavyofahamu kwamba mtu muumini akidumu na jambo na kawa analipenda na analifanya kwa nia safi na kwa ikhlasi, lazima litamfungulia maajabu. Nafahamika sijui? Jambo ukilifanya kwa nia safi, ukalifanya kwa mapenzi makubwa, ukalifanya kwa nia safi na kwa mapenzi ya Allah, Sheikh Rajab, litakufungulia maajabu. Na bishara lazima zije ya lile jambo. Uko na tabia kumsalia Mtume sana, lakini unamsalia ndani ya ulimi na ndani ya moyo na ndani ya fikra, basi bishara zitakuja mpaka kuna siku utamwona mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini bishara zije. Haiwezekani ni kuja kumwona Mtume sallam bila ya bishara. Mmoja katika bishara ya kumwona Mtume sallam, kwanza lazima ije nuru moja kubwa sana ikuangazie, alafu izime. Sawa? Itakuja nuru kubwa sana unaiona sasa, inaingia nuru wa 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 wa, kama vile kuna kitu kinakuja alafu inapotea. Bado wewe kuna vitu viongeze, kuna utamu lazima uongeze ndani ya kumsalia kwako habibi sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba vuruvunguru unamsalia Allahumma salli ala Muhammad. Vipi kitunguu tayari umekiona, kitunguu maji kiko chini ya vungu, Allahumma salli ala mama watoto vipi, sukari umeiona iko hapo hapo, Allahumma salli ala Muhammad. Kwenye mawazo yako fulana na ndee shilingi 50,000 nitamlipa sijui lini, Allahumma salli ala hivi ndani ya ulimi, ndani ya moyo na ndani ya fikra. Sijui nafahamika au nasema peke yangu? Ili jambo likuletee bishara, bishara zije, maajabu yaje, neema zije, karama zije, ulifanye jambo kwa nia safi kabisa, tena ulifanye katika hali ya nini? Wingi. Tizama dhikri ilivyoelezwa katika Qur'an. Kila unapoona dhikri, wadhakirina Allah kathira, lakini watakaopate karama za dhikri wakati ukimaliza kusali tu sup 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 sup, subhanallah, hata hiyo subhanallah uipate vizuri, sup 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 sup. Ukitoka nje hapo kwa kikoti unanunuliwa bakuli la supu. Ndio ulipokuwa ukisema hapa supu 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 supu. Na kawaida mtu akimaliza sala dua yake inakuwa vipi? Ukimaliza sala ya faradhi dua yako inakuwa vipi? Makubuli. Wewe umemaliza kusali hapa, umemaliza supu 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 supu, sinunuliwe supu. Lakini dhikri ziwe nyingi, tasbihi ziwe nyingi. 47 hiyo hiyo Ahzab. Ili Mwalimu Darweshi karama zije, neema zije, siri zije, baraka zije, maana yake lazima kuna vitu vipatikane vingi.
Wabashiril mu'minin
Naam, wabashirie waumini
bi anna lahum
kwamba watapata wao kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wakifanya mambo yao kwa nia safi, wakafanya ibada zao kwa ajili ya Allah, wakafanya dhikiri zao kwa ajili ya Allah kwa nia safi, watapata nini?
min Allah
Fadlan kabira, maajabu makubwa.
fadlan kabira.
Leo atakujaje maajabu wakati wewe mwenyewe hujakuwa? Mwalimu Kombo, nielewe vizuri, yatakujaje yale mafadhlan kabira wakati zile wewe mwenyewe moyo wako haujafanya nini? Haujakuwa? Fadlan kabira. Leo dua unakwenda mahali, dua unakwenda, dua unakwenda, unaona kinyaa, kinyaa. Nidhamu hata kuombwa Allah hakuna. Ni hivyo tukakamata spika mtu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, mafuta zaituni ya madogo 5,000, ala sirati mustaqim, mafusho hayo hapo, mafusho buhuri heri, mtu atatu nini haya, malizeni huko, ala sirati mustaqim tanzila azizir rahim. Wewe mbele Dr. Mwinyi utafanya hivyo? Kuna ladha, hakuna majibu.
Wewe umeingia zungumza na Allah, zungumza naye tu, sasa shemrisho. Sasa wakata nini? Wakata wazungumza naye manake chukua mafusho kamimine na nini huko, wala sirati mustaqim, mafusho kamimine utilele mafuta ya zaituni hayo changanya na haya hapa basoda na nini, anenda zako tanzila aziz rahim, zungumza na Allah. Adabu bwana, lakini kuna adabu zake, sio fanye fanye tu. Kashtukizia mtu kena mahali kafanya dua kacheza makwaju azeze bakora. Ni taratibu. Kuna viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wakali, na katika kila jambo la kheri unakuwepo, kama hapa wapo. Sasa ukiharibu haribu hivi, au unaenda darasani hivi, mara umekaa pale hutulii, unaweza kushughulika ucheza mikwaju hapa, alafu sijui ni kupiga au mmoja ajaribu hapa. Hebu natoa dakika 3, fanya kama unacheza cheza hivi, wachezea mkoba, wachezea penseli, fanya tupe chini yokote, kama huchezea mikwaju hapa, si tena mwalimu kwanza leo. Hebu jaribu mmoja. Bakora 18 sio nyingi. Sehemu kama hii kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kufanya fanya masara masara hivi. Natazama rungu tu hapa. Si ndio Allah aliposema kwamba kuna kuwa pana sakina? Kwani sakina ni nini? Panakuwa pana makomando hapa. Sasa komando anachezewa. Hebu niambie Shemrisho, komando utamchezea? Aje kafiri na bunduki hapa. Si atoke Israeli aje na bunduki hapa, basi hapa risasi haitoki. Nafahamika vizuri? Si mnashangaa shangaa nini? Si ndio tulivyoambiwa, sio? Sala sakina. Kuna sakina, pana makomando hapa. Sasa mnakwenda mbio nini? Pana makomando. Mali shayali huko. Pana komando hapa. Kwa hiyo Bi Maryam tunasema aliingia katika sehemu zake zile za ibada, anafanya ibada kwa nia safi, anafanya dhikri kwa nia safi, anajitahidi sana katika kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Tabaraka wa Taala ndio akatuelezea fatakhadhat, akajitengezea min dunihim, kutokana na hao watu wake, hijaba, sehemu ya stara. Anaingia anafanya uradi, anaingia anafanya uradi. Mmoja ya masiku kaingia Bi Maryam binti Imran, akafanya nyiradi, akafanya nyiradi, akafanya nyiradi, kama tunavyoona kwamba nyiradi na ibada zikifanywa kwa nia safi, lazima fadhlan kabira, lazima zitakuja neema. Kwa hiyo pale pale baada ya kuwa yumo ndani ya uradi wake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Mungu anasemaje? Fa arsalna ilaiha ruhana, basi tukampeleka sisi kwa huyo Bi Maryam ruhana, roho wetu. Tukampeleka nani? Malaika wetu Jibril, ndio roho. Arruhu ni moja katika jina la malaika Jibril. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Japo maulama wametabahuri zaidi ya tafsiri 9 za roho, lakini hapa inasimama malaika Jibril kwa jamhuri ya mabwana. Ile kule roho imeendwa mpaka tafsiri 9. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna, kule wamekuwa kutabahuri, lakini hapa jamhuri wanasema hii Jibril. Kwa hiyo fa arsalna, tukamtuma au tukampeleka ilaiha, kwa huyo nani? Bi Maryam, ruhana, malaika wetu Jibrili. Alipofika pale, fatamathala laha, akajifananisha kwa yule Bi Maryam pale, basharan sawia, na binadamu aliokamilika vizuri, kanyoka vizuri, yuko safi kabisa, handsome boy tunasema kwa leo, handsome boy. Fa arsalna Basi tukampeleka ilaiha, kwa huyo Bi Maryam, ruhana, malaika wetu Jibrili. Fatamathala, basi akanini, akajifananisha laha, kwa ajili ya huyo Bi Maryam akajifananisha yule malaika Jibrili, bashara, na binadamu sawia, alokamilika. Kenda pale Bi Maryam anafumbua macho, maanake katika siri za uradi adhikra, ukiwa umefumba macho hivi basi kuna vitu alafu vile ukifanya dhikri ya Allah unaona lazima unafanya nini? Unadindi? Unafanya nini Sheikh Rajab? Unadindi ule utamu ule utamu lazima udindie. Ukila utamu lazima udindie. La tumesema mfano mdogo fenesi tu hapa. Mbona unakwenda huku na huku, nyama fenesi gani? Fenesi sio punde hili fenesi na una na yeye anapiga dhikri ya Allah. Bi Maryam anadindia, macho ameyafumba, anafumbua. Malaika Jibrili tunaambiwa alichana lile pazia, ndo akashtuka Bi Maryam, anamuona mwanamume kamsimamia, na yeye ni mwanamke mtakatifu, hapendi mambo ya kijinga jinga. Kamuona pale mbele, Bi Maryam kumuona anasogea nyuma, hajajua nani. Aliposhuka ameshuka kwa namna ya kuwa yeye ni Jibrili. Alipofumbua macho Bi Maryam ameona kwamba ni mwanamume tu wa kawaida, kwa sababu alitumwa akajifananishe na binadamu, lakini ashuke kama kawaida malaika kwa namna yake. Kwa namna yake ajifananishe, lakini aliposhuka akashuka kwa namna yake Jibril. Alipofunua macho ile pap, anakuta mwanamume. Wanawake wapate mafunzo hapa. Fa arsalna, tukamtuma ilaiha, kwa huyo Bi Maryam. Nani? Ruhana, malaika wetu Jibril. Fatamathala, basi akajifananisha laha, naam, basharan sawia, binadamu alokamilika.
Bi Maryam.
Macho Bi Maryam anamuona mwanamume pale pap. Alipomuona tuqalat, akasema mama Maryam, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Hakumwambia maana hujambo si nini. Kama tena wanawake wa leo wanaanza kutongoza wao. Hatari. Unaingia ndani ya daladala, mmoja mwalimu wangu aliniambia ukitaka kuona moja ya sifa ya mwanamke asiyeoleka ni kuona umemtizama hivi pap ndani ya daladala, yeye ndo akayarembua yale macho kukuangalia zaidi. Huyu hafai kumuoa mwanamke yoyote mwema. Dalili ya kwanza ukimpiga jicho tu hivi, yeye lake analichusha chini, hakuangalii mpaka utashuka gari. Lakini hawa leo kama kavaa ndo mtandio wapelekwa hivi uone, wapelekwa hivi, pana kidani hapa ukione, na macho kedekede hivi. Nini wewe mwanamke wa Kiislamu hashuo tu. Mwanamke wa Kiislamu alafu anafanya mambo kijinga jinga. Bi Maryam alifanya nini? Bi Maryam alifanya nini? Wanawake wa Kiislamu wachukua mafunzo hapa. Alirudi nyuma akasema, inni a'udhu birrahmani, hakika mimi najilinda kwa mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala, minka, kutokana na wewe, sikutaki mimi. Leo unaitwa nani? Shemia unaitwa nani? Nipe namba zako za simu. Nipe namba. Siku ya mwanzo washuka darajani, wallahi. Siku ya mwanzo washuka darajani pale pap, Kaanguka tu pengine hivi, pengine kitu kimemwanguka, ukamsaidia tu kuokota, pengine kama nikaanguka koba lake ukampa tu, basi tena anaanza hashua hapo hapo, unakaa wapi eh? Maana hata ile haya hana. Basi nikupe namba zangu za simu utachati eh? Huna adabu. Mwanamke gani wewe ulikuwa huna haya bwana wewe? Mwanamke mwema, mwanamke mwema Bi Mariam. Tena yule kafika tu pale pop, tena kenda katika sura ya handsome boy. Sawa, Sheikh Nasir. Yeah. Anasema inni a'udhu birrahmani, mimi najilinda kwa mwingi wa rehma, minka, kutokana na wewe, usije ukanisogelea tafadhali. In kunta taqiya, ikiwa wewe mnamcha Mungu kweli, sogea. Tizama Bi Mariam kenda kampeleka kwa Allah. Kumbe ukitaka kumtahadharisha mtu na jambo, mpeleke kwanza kwa Allah. Alipofuata Sheikh Rashid Nasr al-Battash, akaambiwa tia saini, kuna madubwana yatakuja kwako hapa. Akasema mtihani kesho mbele ya Allah, mtihani itakuwa mtihani. Unaona tangazo lake lile la mawaidha, kwa mzuri wa sura mtihani, ukaba mtihani, kwa mtihani, wa haluma jara, kila kitu ni mtihani tu. Alipasa, alikuwa mcha Mungu yule bwana, tushaizika neema ile, alikuwa taqiyu. Pesa zilikuwa zije kwake mabilioni, akasema huu ni mtihani, ondokeni. Naogopa mimi mbele ya Mungu, moto kwenda kuchomwa. Cha Mungu tuanzika. Alobaki sasa hivi ndo kheri hiyo lete. Ndio kaja kule wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu anapenda kheri sana, pesa ile. Kwa hiyo ikaitwa kheri kwa sababu hata ikija katika mitikasi ile kwa ya dhulma dhulma, kwambia ndo lakini ndo tafanya ndo kheri. Innahu lihubbil khair la shadid. Anapenda kheri, pesa ile. Kaambia lakini ndo kheri, ndo kheri. Bi Maryam anamwambia inni a'udhu birrahman, najilinda kwa mwingi wa rehma, in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu. Anamhofisha yule bwana, katulia tu. Lakini Bi Maryam uso kauinamisha chini. Nilimuona mwanamke kama Joya. Unajua Joya wewe? Na kuna mtu aliniambia kuna mwanamke hapa, mtoto mmoja mzuri, nikaenda nikamwangalia. Basi alivyonitizama tu nikamfelisha pale pale. Maana kwanza alinianza chini ya nyayo pa nikasema huyu, nikasema jamani, mimi nakuheshimu sana lakini kwa huyu. Nikamwacha, sijui kama kaolewa mpaka leo hajaolewa, sijui atajua mwenyewe tena. Akajitia hashua na nitaka huko yeye, lakini kwa alivyotizama tu pap pap, mimi kwa kitabu namtia rongi huyu. Hafai. Kesho utakuja nitizama vipi? Leo sijakuoa unanitizama hivyo. Kesho watu wangu watakuja nyumbani utawatazama vipi? Nilitumua message. Mali mali, mtoto mzuri, mtoto mzuri umemwacha, mtoto mzuri umemwacha. Kwani peke yake? Niliwauliza, kwani peke yake duniani? Utakuja juta? Sijuti mie kwa sababu ni mzuri wa sura na nini? Sijuti. Kwa sababu huyu kuna siku uzuri utapotea. Ndio alivyosema Mtume sallam, kuna siku uzuri utapotea, dini itabakia, dini itabakia.
Akishapata watoto wawili watatu tu ule maziwa anafanya nini? Yanashuka. Ule uzuri wake wote wapotea, kila mwanamke akienda uzuri wake wapotea. Dini yake sasa, nataka dini yake mimi. Ona nyinyi mnanisikia hapa, hamjaoa wengine, kama ndio mnataka mtizame body furniture tu. Yusuf hupo wawete? Yusuf, wanisikia uzuri? Mcha Mungu bwana. Fadhfar bidhati din turbati yadaka. Mtume anasema tafuta mwenye dini utatubika. Mwanamke alikuwa hana dini, akiona tu kesho kutwa unapokea mshahara wako 800,000, tarehe 8 wapokea 800,000, tarehe 1 anaanza kutia mtihani hapa. Atafanya jambo tu hapa, anakutia kishindo kishindo kishindo, anune sasa. Anajua tarehe 9 pesa ushapata, anakuambia ili ninuke unipatie dira la 500,000. Alafu anasubiri na karibu na mwezi tarehe 8 ananuna tena. Ili anunuke umpe 300,000, utaneemeka we? Shekhe. Kitu. Mtoe. Acha wewe unaona kuacha, toa. Wa mwingine. Mwenye alikuwa ana baraka, toa. Kwani umeambua mpaka kiama huyo? Utapata mwingine darueshi bwana. Kila siku bwana na nini bwana. Toa tu bwana, alafu utapata mwingine. Bi Maryam tayari pale anapeleka maelezo yake, anamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tizama huyu bwana naye anamwambia vipi? Qala, akasema huyu bwana, malaika huyu anajibu, innama, si vingine vyovyote, ana mimi rasulu rabbiki, ni mjumbe wa Mola wako. Mbona una wasiwasi? Mimi ni mjumbe wa Mola wako. Tunafundishwa nini? Tunafundishwa nini? Yeye kenda pale si kwa sura ya Jibrili, kenda kwa sura ya binadamu, lakini baada ya kuwa ashamwambia yale maneno, huyu kama binadamu ana sehemu ya wasiwasi ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sasa yuwamtoa wasiwasi kwa kumwambia ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Unapofika usiku ukienda kumgongea mtu nyumbani kwake, unamgongea hodi hodi hodi, anakuuliza wewe nani? Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Sifungui mlango. Wewe nani? Kwa sababu mimi uko wengi eti. Ukiulizwa wewe ni nani, sema ni mimi Jafar, ili kumtoa mtu wasi. Sio ni mimi, umeshika tu, ndo mimi, ndo mimi, mimi. Ndo mimi bwana, unijui kwani wa siku zote ndo mimi. Hata wale matapeli wa simu, si unamsikia hata akikupigia simu ukimuuliza wewe nani? Ndo mimi, mimi, hujajua tu bado, ndo mimi, mimi. Wasijue tapeli huyo. Hebu fananisha sauti. Hebu fananisha sauti. Au Ali Makame, ndo huyo huyo, ndo huyo huyo. Wa wapi? Anakuambia wa wapi? Anakuambia hivyo, wa wapi? Wandijani, ndo huyo huyo, ndo huyo huyo, ndo huyo huyo. Na wewe umo tu, umo tu. Unaibiwa. Maana kielimu ukipigiwa simu ukiangalia time tu unajua sasa hivi huyu ataniibia. Unaiweka. Huyu mwizi. Kuna time ikiingia tu namba pap, unajua hii 100,000 napata. She wangu hapo nikwambie hiyo time au uta nini? Bora tuache. Tukuache uzidi kuibiwa. Kala akasema inama, si vingine vyote, ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa nani? Mola wako. Ni mjumbe wa Mola wako. Nimekuja hapa liahabalaki, kwa ajili ya kukubashiria wewe ghulaman zakia, kupata nani? Mtoto mtakatifu. Utapata mtoto. Inama, si vingine vyovyote, ana mimi Rasulu rabbiki, ni mjumbe wa Mola wako. Liahabalaki, ili nikubashirie wewe utapata tunza, ghulaman zakia, ya mtoto atakayekuwa mtakatifu sana, zakia. Qalat Bi Maryam akasema, anna yakunu li ghulam, vipi nitapata mimi mtoto? Vipi nitapata mtoto? Mbona unanichekesha? Nitapata hivi mtoto sasa mimi eh? Walam yamsasni bashar, wala sijaguswa na mwanamme yoyote. Kuguswa hapa manake kuingiliwa eh? Haitofika siku kama mwanamke utamgusa tu alafu akapata ujauzito. Ushakuona wewe ukamgusa mwanamke tu kwenda daladala alafu akapata mimba yako? Sheikh Hamis bin Salim, inatokezea hiyo, mtu kama mwanamke ukamgusa tu akapata mimba. Lakini walam yamsasni, wala hajaniingilia bashar, binadamu yoyote hajaniingilia hapo mimi. Ndio mtoto nimejihifadhi mwenyewe. Walam akubaghia, wala mimi sio manani ule makahaba, nani ule kahaba, malaya. Walam akubaghia, wala sikuwa mimi kahaba. Si mcharuko hiyo fupi, andika hivyo hivyo. Walam akubaghia, wala mimi si mcharuko. Kama nitapata pata vitoto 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 tu. Qalat Bi Maryam akasema, anna yakunu li ghulam, vyereje mimi nipate mtoto? Vyereje anna yakunu li ghulam, vyereje mimi nipate mtoto? Walam yamsasni bashar, wala hajaniingilia binadamu yoyote. Walam akubaghia, wala mimi sio kahaba, kwamba nitapata vitoto tu bila kuolewa, manake sina mume. Qalat, akasema anna yakunu li ghulam, nitapataje mimi mtoto? Walam yamsasni, wala hajaniingilia mimi basharun, mwanamme yoyote yule hajaniingilia, sababu mimi nimejihifadhi na sijaolewa. Walam akubaghia, na mimi sio malaya, sio kahaba. Qala, majibizano anakwenda ya malaika, anamwambia kala, akasema kadhalik, ndio hivyo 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 hivyo, wewe mazali ushaambiwa utapata, utapata. Qala rabbuka, kashasema nani? Huwa anasema Mola wako, hilo jambo la kukupa mtoto huna mume, alayya hayyin, kwangu nini jepesi sana kabisa. Bwana asema hivyo kwamba hilo kwangu ni jepesi sana, kwa sababu ndio taratibu ya Allah, anaumba atakavyo. Kamuumba Saidina Adam bila baba wala mama. Nabii Adam kaumbwa bila baba wala mama, na akaumbwa mama Hawa kwa baba, akatokana na Adam bila mama. Ni namna ya matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akishataka jambo lake, innama amruhu idha arada shay'an, hakuna kikao isipokuwa an yaqula lahu kun fayakun, kun fayakun, itakuwa tu akitaka, akitaka. Wangapi humu Mwalimu Muhammad walikwenda maskani wakakaa kitako baada ya kutoka adhuhuri, lakini wakenda watu pale pale maskani wakamwambia twende huku kachukue mke. Kuna bwana kaposa siku ya kuoa akakimbia, sijui kwa nini, sijui kama jogo wake alikuwa ndo haiki kaogopa, kenda mabio akakimbia, au sijui vipi mwenyewe kaingia waka na wasiwasi, wakafukuzwa kwa majini. Lakini mtoto wa kike ndani anaambiwa mwanamume kakimbia, analia mwanamke. Akatokezea kijana mwema katoka masjid, kapita pahali kuna bao tu watu wakaa, lakini kakaa peke yake, watu wakaa usiku maskani, yeye kakaa tu pale pap na uradi wake, subhanallah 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 subhanallah. Kafuatwa pale pale, kaambiwa kuna mtoto kashapambwa, kuna mtoto kashapambwa.
Hivi hivi unataka? Nani alikuwa hataki kitu kama hicho? Kenda kaozeshwa, akaambiwa vipi bibi, bibi unamtaka huyu? Pap, kamtazama, Idrisa namtaka. Pap, kaozeshwa. Usiku umekuwa mwingine kabisa. Alikuwa anawaza baada ya miaka 10 ndo aoe. Innama amruhu idha arada an yaqula lahu kun fayakun. Kuna mtu hapa namuona anasema na nafsi yake anasema, na mimi nikipata kama hiyo. Anasema sasa na mimi nikipata kama hiyo. Nikipata kama hiyo. Kaiangalie ukirudi aya 31, sisome shekhe, ya Surat Ahzab. Kaitazame vizuri alafu utapata kama hivyo. Kaiangalie tu, usitizame hapa. Itizame nyumbani ukishamaliza kufutari. Kama utakuwa hujaifahamu utanipigia. Qala, akasema malaika kadhalika, ndio hivyo hivyo. Qala rabbuka, akashasema Mola wako, huwa jambo hilo, anasema Allah, alayya hayyin, juu yangu nini? Nyepesi. Walinaj'alahu, na ili tufanye huyo mtoto utakayepata, ayatan linnasi, ni maajabu kwa nani? Kwa watu. Umezaa bila ya nani? Kwa kutaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ni alama ya ufalme wa Mungu. Walinaj'alahu, na ili tujalie kwa huyo mtoto ayata, iwe ni miujiza, linnasi, kwa watu, lakini warahmata minna, na nini? Na rehma na neema kutoka wapi? Kwetu sisi. Kukupa huyo mtoto itakuwa neema kwako, maajabu, utakuwa ufalme, utatajwa wewe mpaka dunia itaisha. Rahmatan minna ni neema na rehma kutoka kwetu. Mungu anazo rehma nyingi na neema nyingi kweli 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 kweli, zisizo mfano. Akitaka Mungu kufungulia rehma zake shekhe, kufumba na kufumbua. Rehma yake Allah akitaka kuileta ni kufumba na kufumbua. Walinaj'alahu, na ili tumfanye huyo nani? Mtoto, ayatan linnasi, kwa nini? Miujiza kwa watu. Wa rahmatan minna, na iwe rehma kutoka kwetu sisi. Iwe rehma kutoka kwetu huyo mtoto. Itakuwa huyo mtoto wetu tumekupa ni amana, rehma na amana. Nafahamika vizuri eh? Tumekupa huyo mtoto rehmatan minna, neema kutoka kwetu, amana kutoka kwetu, rahma kutoka kwetu. Wakana amran maqdiya, na limekusha kuwa jambo lilokwisha hukumiwa, hakuna nenda uje. Wakana amra, na limekuwa ni jambo maqdiya lilokwisha kuamuliwa, lishamuliwa na Allah, litakuwa hivyo, litakuwa hivyo. Una mume huna, utapata mtoto tena ghulaman zakia, mtoto alikuwa mwema sana. Kataka Allah subhanahu wa ta'ala, kitaka Allah kila kitu kitakuwa. Kuna watu walibishana, nakumbuka mwaka juzi, kuna watu walibishana mahali maskani tu hivi, mtu alikuwa kusali, wanabishana. Mmoja akasema mwaka huu, wewe kama unataka kwenda Maka, hapo ulipo pesa ya kula huna. Anamwambia yule mmoja, anamwambia yule, pesa ya kula huna, hebu sema katika nafsi yako, utaweza kwenda Maka wewe? Pesa ya kula huna, utaenda Maka wewe? Yule akasema pesa ya kula si, lakini ninaamini Tabaraka wa Taala mwaka huu ni ndani nafsi yangu natia nia sana, Mungu akuoneshe, Mwenyezi Mungu atanipeleka kwenda kufanya ibada ya hija. Akamwambia hata siku moja huendi, pesa ya kula huna. Akamwambia Allah anayo rehma, Allah anao nini? Rehma. Na rehma za Allah zimetawanyika katika ulimwengu, anazo nyingi. Sasa zikaja kwako ghafla, akamwambia huendi. Yabujua sana na tuandikiane. Kaambia sawa. Wallahi mwaka juzi yule bwana akaenda darajani pale panapozoa halua, mwaka juzi akatokezea rafiki yake waliosoma zamani sana toka skuli huko Pemba huko, akamuona, wewe si Muhammad wewe, basi siku bwana, alhamdulillah, kwa mabaza siku bwana, alhamdulillah. Sasa yule bwana ana rafiki yake wamefuatana, ni mtu mwenye dhumali. Yule bwana akamwangalia huyu pop, na huyu bwana alikuwa ana safari ya kwenda hija mwaka ule. Sasa kapanga amchukue huyu, akaa katika mawazo yake anawaza apate na mwingine, lakini hajamwambia huyu. Akaambia shehe, samahani kidogo, vipi tulikuwa nakuona leo, huyu rafiki yako amesoma pamoja, basi kwa nini msiungane pamoja mara hii kwenda Maka, mimi nitawapeleka na huyu mtafuatana naye. Akaenda msikitini ule pale darajani, msikiti gani ule pale? Ukiingia wapi? Akaenda kusujudu pale. Ngazi nje, akaenda kusujudu pale. Siku ya pili ameenda kila kitu, kila kitu, kila kitu, kaenda Maka. Ule bwana mpaka leo hamwangalii usoni. Wa rahmatan minna. Rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmati, la. Hata kama unaona hii sasa hivi tena mwezi wa Ramadhani bado mfungo wa mosi tu hapo, mfungo wa pili tu hapo, usikate tamaa. Rehma za Allah tabaraka wa taala zipo nyingi sana. Bado kuwa na nia yako safi na azma yako safi ya kwenda kutekeleza ibada safi ya kwenda kumlilia Mwenyezi Mungu ndani ya viwanja vya Baitillahi al-Haram. Alipokanyaga Bwana aliopewa amana, kesho akaikabidhi kwa Allah. Usiseme huna pesa hata kula. Usiseme mimi pesa ya kula na shida nitaoa. Kwa wale waliochukua maskani akitaka kaoa, alikuwa nayo. Lakini rahmatan, rehma kutoka kwetu. Wakana amra maqdhiya, na lilikuwa jambo lililokwisha kuamuliwa. Kwa hiyo pale malaika akafanya nini? Akaondoka. Tuondokane vizuri kwanza mimi na wewe. Katika yale macho pale vu. Sio kwamba karudi, lakini pale vu, kwa sababu yule alikuwa umbile la binadamu. Sasa lazima asili yake irudi. Kwa hiyo pale pale tu vu, hamuoni. Dakika mbili tatu vu, Shimiwa akaja tena. Darasa la pili hilo. Darasa la kwanza limekwisha. Darasa la pili hilo inshallah tutaliona kesho inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lishaisha leo inshallah. Darasa la kwanza lilikuwa mpaka hapo. Sasa hapo alipokuja akapotea kwenye macho vu vu, hii darasa la pili tusiliharibu, la kesho inshallah. Hili la pili. Vipi hapa sasa, pata kuja mambo gani hapa sasa? Anamuona safu. Pata kuja nini hapa? Sheikh Tari, ya ndio Qur'ani bwana. Inatuelezea vitu kwa ufasaha. Inatuelezea vitu maana katika utaratibu na mpangilio. Kwa hiyo Bi Maryam anaambiwa utapata mtoto ambaye ni amana, utapata amana. Mimi na weye, mimi na weye, ili tuweze kuvuka kwenda peponi mpaka kwanza tumkabidhi Allah amana. Kwani wewe kama una amana ya watu si kwanza uikabidhi? Si kwanza uikabidhi?
Kila mmoja hapa anayo amana, lazima amkabidhi Allah kesho katika viwanja vya mashari. Hakuna atakayenyanyua mguu yoyote kwenda peponi mpaka amana mkabidhi Allah hii kama ulivyonipa. Vile vile alivyokukabidhi Allah amana, umkabidhi vile vile. Tuombeni, nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nar. Lakini leo ukajiulize, Mwalimu Osmani, amana ipi Mungu kakupa? Lazima hii ukamkabidhi Allah kesho. Si watoto. Nasema tena, kuna watu wengine hawapati watoto. Si watoto. Ipo amana moja kubwa kweli kweli, lazima kila mmoja akamkabidhi Allah kesho, mwambie Allah, hii hapa amana, hii hapa Allah, hii. Ndio Mungu aseme vuka hapo kwenye daraja la sirata almustaqima kama umeme, nenda zako. Hukumkabidhi amana, tutaanguka. Darwesh, ushajua amana? Si watoto wala sio pesa wala sio nini wala si maduka wala si nini. Ushajua amana? Mungu alikukabidhi, una hisia tu. Hebu mpe bwana, mpe kabisa, asihisie, mpe kabisa shekhe. 72 Ahzab, mpe kabisa, asihisie, tukalie kabisa, tujue kwamba tunadaiwa. Akikwambia mtu una amana yangu, basi mwambie na wewe kuna amana hivyo ya Mwenyezi Mungu. Usinikere, sijazipata bado pesa zako, lakini na wewe una amana ya nani? Akwambia mimi sina amana, mwambie amana unayo. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Inna aradna al-amanata
Sisi tuliileta amana. Sisi tuliileta amana, tuliileta amana, amana kwa maana ya amana.
ala as-samawat
Juu ya mbingu tukaikabidhi mbingu, tukaiambia mbingu ichukue amana. Naam.
wal ard
Na ardhi tukamwambia ardhi ikamate amana. Tuliileta amana mbele ya mbingu na ardhi, tukaiambia mbingu na ardhi chukua amana. Naam.
wal jibal
Na milima yote ya dunia nzima tuliiambia ichukue amana hii. Ikafanyaje?
fa abaina an yahmilnaha
Mbingu, ardhi, milima ikakataa kubeba hiyo amana, ikasema Rabi, sisi amana hatuiwezi, kubwa. Naam.
wa ashfaqna minha
Na wakaogopa kuichukua amana hiyo.
wa hamalaha al-insan
Akaibeba mwanadamu akasema naiweza, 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 nipe. Aliibeba Adamu alayhi salam, akaambiwa utaibeba, naiweza. Kwani mimi nilimwambia mtu mmoja, wewe unataka kwenda kuchukua Vespa, unataka kuendesha, unaiweza? Si klachi tu, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, akaenda kaanguka hapo umwini. Si klachi tu, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, kafanye katoka meno. Akaichukua mwanadamu hiyo amana, hatima yake
innahu kana dhaluman jahula.
amekuwa hana nafasi ya kushughulikia hiyo amana na kuilinda na kuitetea na kuifuatilia, halafu kawa mjinga, hajui lolote kwenye hiyo amana. Wakati kesho atamkabidhi Mungu, kesho ndo ende peponi. Amana lazima tukamkabidhi Allah. Leo Mwalimu Osmani, kama hujalia toka Ramadhani ingie ukalie. Tumepewa amana na Mwenyezi Mungu tukamkabidhi kesho mbele ya mahshar. Bila kumkabidhi tutaungua. Mshajua hiyo amana bado? Mwalimu Juma Hamza, kama hujajiamini vizuri au kinyanyue ile pale. Hii ndio amana. Hii wadi peponi mpaka ukamkabidhi Allah. Ya Rabbi, hii hapa. Uambiwe aya 6236. Unazo hizi? Manake nilikuwa sizijui. Kaa pembeni, kaa huko. Njoo. Nipe amana. Katoa amana. Kitabu hichi tunadaiwa.
Tena tumeletewa shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alqur. Hatuna nafasi. Washughulikia mpira, wanachezwa Marekani, wanachezwa Marekani, wallahi watu wahangaika, majasho ya watoka. Tutajibu vipi kesho amana hii? Tukila tukiulizwa na Allah, nipeni amana yangu, utaitoa? Kwa hiyo kalia leo Rashid, mwambie Allah, itakuwaje siku ambayo utanisimamisha Allah mbele yako, siku ambayo hakuna mtarjumani atakayefasiri baina yako na baina ya Allah, hapana jaji mwingine baina yako na baina ya Allah. Akuulize Allah subhanahu wa ta'ala, Rashidi, nipe amana. Mwambie Allah usiku, ya Rabbi, itakuwaje siku ambayo mtarjumani itakuwa hakuna baina yangu na baina yako, hakuna mfasiri ambaye atakuwa wewe wasema, mmoja yuko hapa tafsiri asema Allah ufanye hivi fanye hivi, mmoja kwa moja kuuliza nipe amana. Itakuwaje Allah siku ya kiyama nitakukabidhi vipi amana hii mie? Mkabidhi Allah amana yake. Tunadaiwa, usijitie pambani bure, tunadaiwa deni kubwa, deni zito. Mtume alikataa kumsalia mtu tu kwa sababu ya deni la mwanadamu, akasema mimi siswalii, anadaiwa, ana madeni. Leo deni la Allah, deni la Allah huko katika shingo yako, deni wadaiwa, wazunguka tu na ulimwengu Ramadhani yote. Watizama TV watu wasali tarawih, watizama TV mpira, wanadaiwa amana. Wenzetu wako vitandani wanaumwa, mtu kapata maradhi ya sukari, analia asema ya Rabbi, liso ya nifunge, liso ya kufunga, ya Rabbi, liso ya kufunga, lakini kuna sukari, ya Rabbi, mezo ya kufunga. Wewe uko mzima, uko mzima na afya, kila kitu, yani Allah kakupa mwenyewe kwa hisani yake. Anaweza sasa hivi kukunyang'anya, akakupa stroke, mdomo ukaenda upande, mkono ukaenda upande, mguu ukaenda upande. Utumie amana hii, nafasi uliopewa, ukamwambia Allah, najitahidi kesho nije kabisa amana mbele yako ya Rabbi. Tunacheza na Ramadhani, tutawaka, tutawaka. Tucheze na Ramadhani hivi tutawaka hivi, tutafanya tutawaka hivi. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini mwenyewe, leo Ramadhani ni ngapi? Halafu ajiulize nikafanya nini, nikafanya nini, nikafanya nini. Kila mtu atathmini mwenyewe. Tukifanya masahara tutaungua. Tazama TV. Kosa tarawehe pale jana nasikia zogo, juzi hapa nasikia zogo tu pale pale. Kumbe ndio maana hapa Bilisi akasema watu wakiona watu wanapiga kelele bila ya nini? Bilisi alisema hapo ukiona watu wanapiga kelele na kuwa na kitu nakifanya hapo. Ushakijua? Bilisi anakuwa yupo pale. Mtu atakayepiga kelele tu. Shetani yupo. Anawatia nini? Anawatia nini? Anawatia mikojo, shahawa. Bilisi alisema ukiona mtu anapiga kelele bure bure na kuwa niko pale nimekaa natia shahawa zangu fa, basi utaona jitu lacheka bure bure, napiga kelele bure bure. Ukiondoka pale umejaa shahawa za nani? Kumbe mwenyewe Bilisi yuko kufyara fyara fyara fyara, anakumwagia anakumwagia tu, mwanamume mzima bwana. Ukiondoka pale una suruali kumbe umejaa manii kidhahiri ya nani? Yes. Huyo ndio ile nini eti ule umoto ule. Anasema sana mwage mimi nitakuwa na mwage huku. Tunajitu la piga kelele tu bure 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 hivi. Ni bwana. Tupeleke amana, tujitahidi nasi tukapeleke amana.
Mungu atusaidie ya Rabbi, tujalie kesho tukifika tukapate saada. Lao tutumie Ramadhani 10 la kwanza linaisha leo ya 9 hapa, wengine 10 la kwanza hilo la rehma, tunasubiri 10 la pili linaanza muda wote maghfira. Hapa ndipo panapo kishindo. Mungu anatazama nani anataka kusamehewa. Sasa hapa katika 10 hili la pili nani anataka kusamehewa? Machozi kama hukulia na kuomba Salum Zuberi, niko chini ya miguu yako, kama toka Ramadhani ya kwanza mpaka leo hujalia, tafadhali kuanzia kesho anza kumwaga machozi. Mungu atizama nani anataka kusamehewa kweli. Allah msamehe. 10 hili tunalianza, 10 tunalianza, 10 la msamaha. Bwana hujakosea eh? Sisimizi tu Sheikh Adam, kama ulimkanyaga ukang'ua, basi mbele ya Mwenyezi Mungu jahannam itakusubiri. Kwa kitabu hichi utaniuliza kesho sasa ukija kubaya. Si una baskeli yako uende darasani na baskeli, sisimizi wa hapo kwenye nguzo ya umeme, kama ulimkanyaga akafilia mbali, kesho utakuwa kitimoto. Kaa hapa. Yaani ya Rabbi, kwa nini ulikanyaga sisimizi wangapi wewe? Walikuwa hawana nafsi wale. Hapo ulipokaa umekanyaga sisimizi wangapi? Umekalia sisimizi wangapi? Tutawaka. Tukifanya maskhara tutaungua. Tujitahidini tupate kuvuka. Na Allah atufanyie wepesi inshallah. Atufanyie wepesi. Tujitahidi. Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal faizin ya Rabbi fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ya Rabbi nas'aluka al-huda wal tuqa wal afafa wal ghina, nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun ya rabbi karimu tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar waj'alna minal muttaqina al akhyar ya azizu ya ghafar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, tuokoe na adhabu yako, tuokoe na hasira zako, tuokoe na adhabu ya moto wa Jahannam, tuokoe na muwako wa moto wa Jahannam, tuokoe na muwako wa moto wa Jahannam. Tuvushe ya Rabbi na moto, ya Rabbi tuvushe ya Rabbi salama na moto, ya Rabbi tuvushe salama na moto, ya Rabbi tuvushe salama na moto, ya Rabbi tuvushe salama na moto. Ya Rabbi sijalie Ramadhani zetu ya Rabbi iwe kinga ya sisi na moto wa Jahannam, iwe mafanikio yetu, kubuli yetu ya Rabbi, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Rabbi iwe nuru ya Rabbi katika makaburi yetu, iwe nuru ndani ya maisha yetu ya Rabbi. Ijalie utupe hidayah ya Rabbi, tupe hidayah ya Rabbi, tupe hidayah ya Rabbi, tupe miongozo ya Rabbi, utupe miongozo ya Rabbi, utuongoze ya Rabbi. Rehema zako na ufalme wako ya Allah, innaka ala kulli shay'in qadir ya Allah. Utuhifadhi na utustiri ya Rabbi na fedheha na aibu za dunia na akhera. Ya Rabbi utuhifadhi na fedheha na aibu za dunia na akhera. Utuhifadhi ya Rabbi na fedheha na aibu za dunia na akhera. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.